Shalom, shalom wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu akubariki mwana wa Mungu popote pale ulipo ndani ya nchi yangu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana akubariki. Leo Mungu amenipa neema nikuletee ujumbe huu. Mtu mwenye furaha duniani. Mtu mwenye furaha duniani. Unaweza ukajiuliza inakuwaje mtumishi? Sikiliza. Mtu mwenye furaha ni yupi? Mtu mwenye furaha sio mtu mwenye magari, mwenye fedha, mwenye mke mzuri, mwenye kila kitu unachokiona cha dunia hii. Bali mtu mwenye furaha ni yule mtu anayeishi kulingana na kusudi la Mungu. Mtu mwenye furaha ni mtu anayeishi kulingana na kusudi la Mungu. Mtu mwenye furaha ni yule mtu anayeishi kulingana na Mungu alivyompa aishi au alivyompangia kuishi. Acha tukamwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ujumbe huu. Ninaamini unakwenda kuzungumza na mtu mmoja uliyemkusudia. Kaseme naye kwenye masikio yake ya ndani. Hila za adui zikanyamaze unapozungumza na watu hawa. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mtu mwenye furaha ni mtu anayeishi kulingana na Mungu alivyompangia kuishi. Mtu anayeishi kulingana na kusudi la Mungu katika kizazi chake, huyo ni mtu mwenye furaha kubwa. Huyo ni mtu mwenye furaha kubwa. Ndugu yangu, nisikilize vizuri. Furaha si tu kusema nina gari, nina nyumba. Kuna watu wana magari hawana furaha. Kuna watu wanawake wazuri hawana furaha. Kuna watu wanaume wazuri hawana furaha. Kuna watu wana kila kitu chema unachokiona kwenye hii dunia lakini hawana furaha. Kusema una furaha ni pale ambapo unafanya majukumu ambayo ulipangiwa na Baba wa mbinguni kuyafanya. Hapo ndipo utasema, mtu huyu ana furaha. Hebu acha nikusomee kwanza kifungu kimoja, Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 27. Yohana 14 mstari wa 27. Neno la Bwana wangu Yesu Kristo linasemaje? Mstari wa 27. Anasema, amini, amani na wachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Aha, msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na oga. Sikiliza, Yesu anasemaje? Anasema, amani niwapayo mimi, sivyo sawa na ulimwengu utoavyo. Amani ya Kristo, amani anayotoa Kristo ni tofauti na ambavyo ulimwengu unatoa. Ulimwengu amani yake ni kuwa na gari ambayo dunia inapambana nayo. Ulimwengu amani yake ni kuwa na nyumba nzuri, kuishi maisha mazuri, ndo amani. Mimi sijakataa, hiyo ni amani, lakini hiyo ni kiduchu tu. Ni kiduchu tu. Unaweza ukawa na amani lakini nasema ni kakiduchu tu ka amani, bado hujaonja amani halisi. Haleluya. Mtu anayefanya kusudi la Mungu, anayefanya kile ambacho Mungu alimtuma akifanye, huyo mtu ni mtu mwenye amani sana. Ni mtu mwenye amani sana. Amani ya vitu vya dunia, mke, mme, majumba, magari, kazi nzuri, elimu, si nini. Wazungu wanasema that is a plastic smile. Ni saa mtu anakuonesha kwa nje anatabasamu, lakini ndani anasagika, ndani hakuna usalama. Ndio maana utakuta mtu ana kila kitu lakini hana amani. Kuna watu wana fedha, wana magari, lakini hawafurahii vitu hivyo walivyonavyo. Wewe unaona kama wana furaha, wana nini? Nilisikia ushuhuda wa mtumishi mmoja anaitwa James, Pastor James. Yule mtumishi akawa anaeleza ya kwamba hajai kufurahi, ana kila kitu, ana vitu vingi, lakini anasema hajawahi kufurahi. Afa hajawahi kulala zaidi ya saa moja, anapata shida, ana mateso. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu, mtu yoyote anayefanya kusudi la Mungu, huyo ndo mtu mwenye furaha. Mtu mwenye furaha ni nini? Ni nani? Mtu mwenye furaha ni yule ambaye yuko kwenye kusudi alilotakiwa kufanya. Haleluya. Na kwenye kusudi la Mungu ndiko kuliko na mafanikio ya mtu. Kwenye kusudi la Mungu ndiko kuliko na mafanikio ya mtu. Aha, mtu akishakuwa na mafanikio, maana yake huyo mtu atakuwa na furaha. Lengo langu ni kukuchokonoa uanze kutafuta kusudi lako. Kwa nini ulizaliwa? Ulizaliwa kufanya nini? Je, ulizaliwa kufanya unayofanya? Sema amen. Yohana 4:34 anasema, chakula changu ndicho hichi, niyafanye mapenzi ya Baba yangu na kumaliza kazi yake yeye aliyenipeleka. Maana yake ni nini?
Yesu anatuambia kwamba umuhimu wake, maisha yake, uzima wake, mafanikio yake ni kufanya mapenzi yake aliyempeleka. Na wewe ninakwambia umuhimu wako kwenye hii dunia, ushindi wako, afya yako, chakula chako, uzima wako ni kufanya kile kitu ambacho Mungu alikuitia ukifanye. Na ukifanya kile kitu ambacho Mungu alikuitia ukifanye, utakuwa na furaha, utakuwa na amani, utakuwa na uzima, utakuwa na ushindi. Sema amen, mwana wa Mungu. Kwa hiyo tupige hatua. Jambo la tatu, mtu anayeishi ndani ya kusudi lake, Baba wa mbinguni hawezi kumwacha. Mtu anayeishi ndani ya kusudi lake, Baba wa mbinguni hawezi kumwacha. Hebu acha tukasome kitabu cha Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 29. Fanya kazi ya Bwana ni nzuri sana. Kufanya kile umeitiwa ni nzuri sana. Haleluya. Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 29. Neno la Bwana wangu Yesu linasema, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Haleluya. Manake kama Mungu alikuita uwe mwalimu, manake utafundisha watoto wa shule vizuri, hautaonea, utakuwa na impart knowledge ya kiungu, utafundisha elimu dunia, lakini bado utaendelea kutenda kazi ambayo Bwana alikupa pale. Manake Bwana hatakuacha, atakuwa na wewe. Dokta, mwanasheria, si mkulima, kila mmoja ambaye anafanya kile ambacho aliitiwa na Bwana atakuwa na furaha na Bwana hatamwacha. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema mimi niko na Baba yangu siku zote na hajaniacha, kwa sababu ninafanya siku zote yale yampendezayo. Ukifanya ya Bwana, hata usiposema karibu Yesu, unaimba karibu Yesu moyo, hata usiposema karibu Yesu atakuja. Alimada mnafanya ya Bwana, hata usiposema karibu Roho Mtakatifu ndani yangu, atakuja. Kuna kisa kimoja ukisoma Kutoka 32 kuanzia mstari wa 32 mpaka 33, Musa kwa sababu ya hasira yake alimwambia Bwana, nifute kwenye kitabu chako. Mungu akamwambia, mtu atakayenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta. Kuna watu wanalazimisha, Baba uniandike basi kwenye kitabu chako cha uzima. Hatuendi hivyo. Yaani ukitenda tu hakutaandikwa, hata usipodai kuandikwa. Hata usiposema Baba nifute, ukitenda dhambi utafutwa. Sema amen. Utafutwa tu, hata ukiomba Baba niandike basi, utaandikwaje umetenda dhambi? Kwa hiyo ukiwa tu na Bwana automatic unavuta uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Haleluya. Ni sawa unapotenda dhambi unavuta uwepo wa nani? Wa shetani. Kwa hiyo ni sawa na sumaku. Sumaku, kile unachokifanya ndicho kina attract. Unlike charge attract each other. Unaona? Unlike charge. Kwa hiyo wanaosoma hiyo kanuni nadhani ya form 2 si form 1 utakuta pale. Kwa hiyo nataka nikwambie mwana wa Mungu, kile unachokifanya kitavutia kile ambacho kiko nyuma yake. Jambo la nne, kuishi nje ya kusudi ni laana. Ni laana. Kumbuka ambia mtu mwenye fulani, mtu anayefanya kusudi la Mungu. Namba 4, kuishi nje ya kusudi ni laana. Ukisoma Mathayo sura ya 25, Mathayo 25, Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo 25. Haleluya, haleluya. Mathayo 25. Tutasoma mistari michache hapa. Mathayo 25 tutasoma na ule mstari wa 24. Bwana anasemaje? Akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mregevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Haleluya, haleluya. Tunaongelea hapo kwamba mtu anayeishi nje ya kusudi ni mtu anayeishi maisha yasiyofaa, au tunaweza kusema maisha ya ovyo. Maisha ya ovyo ni kuishi nje ya kusudi. Kuna watu ni wahubiri wa Injili, lakini hawahubiri Injili. Na ndio maana huwa wanapanda kwenye magari, unakuta mtu kwenye gari ana jamani, wakubwa zangu shikamoni, wadogo zangu habari za leo. Jamani nina dawa hapa naziuza. Ukimwona unajua huyu mbona ni kama mhubiri wa Injili. Mbona anahubiri Injili huyu? Kwa hiyo kuna mtu unakuta huyu kabisa, huyu ni mfanyabiashara. Unakuta huyu kabisa sio mwalimu, hakutakiwa kuwa mwalimu huyu. Hakutakiwa kuwa dokta huyu. Hakutakiwa kabisa huyu kuwa mchungaji. Huyu alitakiwa awe mfanyabiashara au alitakiwa awe nini, lakini amevamia fani. Sema amen. Kwa hiyo ana matumizi mabaya ya fedha alizopewa na Mungu, inaitwa talanta. Ana matumizi mabaya. Kwa hiyo kuna watu ni wafanyabiashara na Mungu aliweka kitu hicho ndani yao, lakini sasa hivi unakuta ni wezi, unakuta ni boda boda, unakuta ni nini, lakini Mungu aliweka kitu ndani yao cha kufanya. Haleluya. Oh, unakuta ni wainjilisti lakini wanauza dawa kwenye magari. Kwa mwana wa Mungu na kila sababu ya kutafuta furaha yako, na furaha yako ni kufanya kile kitu nacho ambacho uliitwa kukifanya. Na unapofanya kitu ambacho uliitwa kukifanya, unakuwa ni mtu mwenye furaha na amani duniani. Kuishi nje ya kusudi ni matumizi mabaya ya uwekezaji uliofanywa na Mungu. Jambo la tano, kuishi nje ya kusudi ni matumizi mabaya ya uwekezaji uliofanywa na Mungu. Nimekusomea hiyo Mathayo 25, 24 mpaka 30. Anasema na mtu mtumwa yule asiyefaa kitu, mkamateni, mtupeni kwenye giza la nje, huko kutakuwa kilio na kusaga meno. Umepewa kitu unakiuza kwa shetani. Kuna watu ni waimbaji wa nyimbo za kidunia. Mungu amewapa vipawa vya kumwimbia Mungu, lakini wanamwimbia shetani. Yo, ya, ya, he, he. Wanamwimbia nani? Shetani. Wanakiuza, wanauza talanta kwa adui. Bwana asifiwe. Kuna watu Mungu amewapa vitu vingi na kuzidi, lakini wanafanya vibaya. Haleluya. Mwimbaji wa Injili lakini unaimba nyimbo za dunia. Umepewa kitu lakini hutaki kukitumia kwa ajili ya ufalme. Una pesa, una mali, umezifukia chini. Wahubiri wanahubiri, sina nini. Kuna vitu vya kufanya kwa habari ya Injili. Na Bwana alikufanya wewe mfanyabiashara ili usapoti Injili, usapoti kazi ya Bwana, lakini hausaidii, umefukia talanta chini. Ili usapoti watoto yatima, wajane, wenye shida, lakini hausaidii, umefukia talanta chini. Atakapokuja Bwana atasema mkamateni huyu mtumwa mlegevu, kwa sababu alifukia talanta chini, hakuizalisha. Hakuizalisha kwa habari ya ufalme. Ufalme wa mbinguni ni wa kuongeza. Sema amen. Kwa hiyo chochote ambacho unatakiwa kutumia kwa ajili ya ufalme, lakini hautaki kukitumia kwa ajili ya ufalme, wewe umefukia talanta yako chini. Jambo la sita, mtu anayeishi nje ya kusudi ni sawa na mtu anayeishi ili kuiharibu nchi au kuleta vurugu au machafuko au vita au vikwazo kwa watu wengine. Mtu anayeishi nje ya kusudi anaiharibu nchi. Sema amen. Ukisoma Luka sura ya 13, kitabu cha Luka, Luka 13, na kusomea Luka 13 mstari wa 6 na wa 7. Sema amen. Mstari wa 6 na wa 7. Luka 13 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Bwana wangu linasema, mstari wa 6, akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Aha, unaona huu mtini? Mtini ni wewe. Kwenye mtini jiweke wewe. Mtunzaji ni Bwana wetu Yesu Kristo. Anautunza ule mtini, lakini hauzai. Kila wakati anakupa neno, hauzai. Unajifunza, hauzai. Unaangalia hata klipu ya hauzai. Utakapofunga hii klipu hautaanza kutafuta makusudi na mapenzi ya Bwana, utafukia. Wewe unasoma neno lakini bado hauzai. Unasoma neno hutaki kujifunza.
Unasoma neno, hutaki kuelimika, bado uko pale pale, uko stagnant, hutaki kuendelea. Wewe ni mtini usiozaa ambao Bwana anaanza sasa, tunauvumilia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwishowe unauliwa kabisa, unakufa kabisa bila kufanya kitu duniani. Biblia inasema tumechukua mimba, tumezaa upepo, tumekuwa kama watu ambao hawakuleta wokovu duniani. Nadhani Isaya hiyo 26, Isaya 26. Tumekuwa kama watu ambao tufanya wokovu duniani. Sema amen. Kwa hiyo ukisoma pale nimekuambia Biblia inasema mbona hata nchi unaiharibu? Kwa hiyo mbingu zinakuona kama mtu anaiharibu nchi. Wewe unaishi nje ya kusudi, unaishi nje ya matarajio ya mbingu, matumizi mabaya ya muda. Kwa hiyo mbingu zinakuona kama ni mtu anayeharibu nini? Anaharibu nchi. Sema amen. Kwa matumizi mabaya ya muda, angalia, kuna matumizi mabaya ya muda hapo. Mpaka Bwana anakuongezea miaka mingine mitatu, tuone jamani, anabembeza, tuone kama tazaa matunda. Ngoja tusubiri miaka mitatu. Mbingu inatamani sana ufanye jambo fulani kwa habari ya ufalme. Matokeo yake unafanya Mungu akusubirie. Kuna nafsi ambazo ilibidi uziokoe. Kuna nafsi ilibidi ukahubiri injili ziokoke. Kuna nafsi kupitia kazi yako wewe ofisini kwako watu ilibidi waokoke. Kupitia wewe fedha zako ilibidi usapoti kazi ya Bwana iwafikie watu wengi Tanzania. Kupitia wewe ilibidi watu wengi wamjue Mungu, kwa sababu ungeandaa matamasha mengi. Ni kiongozi mkubwa wa nchi, unao uwezo wa kuandaa matamasha na ukaalika watumishi wa Mungu wakahubiri injili, lakini hautaki. Unaiharibu ardhi, unaharibu nchi. Mungu amekupa cheo, amekupa hela, amekupa fedha, lakini hautaki. Sema amen. Hautaki kufanya hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuto kuiharibu nchi, kuto kuiharibu ardhi, uzae matunda. Bwana anategemea aone umezaa matunda. Biblia inasema kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliowachagua ninyi, nikaweka mzae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Anachokitarajia Bwana ni matunda kutoka kwako na kutoka kwangu. Sema amen. Kwa hiyo kuna matumizi pia ya mabaya ya nguvu. Angalia, anaendelea kulisha, unaendelea kulishwa nje ya wakati wako. Unaendelea kumwagiliwa, unaendelea tena kuwekewa mbolea. Wewe tu unaendelea kuwekewa mbolea, unaendelea kupaliliwa, matumizi mabaya ya nguvu. Lakini pia kuna matumizi mabaya ya fedha. Acha kumpa mtunzaji shida. Tujaribu na mwaka huu, tujaribu na mwakani, tuone kama tazaa. Anza kuzaa leo. Bwana anategemea uanze kuzaa leo. Mtu anayezaa matunda ni yule anayefanya kile alichotakiwa kufanya, na anayeishi nje ya kusudi hawezi kuzaa matunda. Na hata kama akizaa matunda, matunda hayo hawezi kukaa, kwa sababu hakuna nguvu ya kuyalea hayo matunda yakakaa. Ndio maana ukisoma Isaya 37 mstari wa 3, Hezekia akamwambia Isaya kwamba leo ni siku ya dhiki, aibu na matukano. Wana wa tayari na kuzaliwa, watoto wako tayari na kuzaliwa, lakini nguvu ya kuwazaa haipo. Nguvu ya kuwazaa haipo. Mtu anayefanya nje ya kusudi la Mungu, nguvu ya kutunza kile cha Mungu hawezi, kwa sababu anazaa au anafanya nje ya kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukianza kufanya ulichoitiwa, utashangaa nguvu zitatoka wapi. Unaanza kushangaa kwa sababu Bwana atakuwezesha. Kwa hiyo ndugu, je, unataka uwe mtu mwenye furaha duniani? Kama unataka kuwa mtu mwenye furaha duniani, anza kupiga magoti na kumuuliza Mungu unachotakiwa kufanya. Kipi ambacho umetumwa kufanya? Kipi ambacho umetumwa kukifanya? Yohana 16:24. Hata sasa hamjaomba. Ombeni mtapata, ili furaha yenu iwe timilifu. Unahitaji kuwa na furaha, omba utapewa. Mwambie Mungu akupe kusudi lake, akujulishe ni kitu gani amekutuma ukifanya hapa duniani. Ni mke gani unatakiwa kuwa naye? Ni mume gani unatakiwa kuwa naye? Kazi gani unatakiwa kuwa naye? Vyote viwe katika mpango wa Mungu. Vitakapokuwa katika mpango wa Mungu, utakuwa mtu mwenye furaha duniani. Utashangaa, unacheka tu, hata kama unakula maharage tu, ndani kuna furaha, ndani kuna amani, ndani kuna amani kabisa. Unafurahi na watoto wako, unaridhika. Kwa nini? Kwa sababu unafanya kusudi la Mungu. Na mtu mwenye furaha duniani ni yule anayefanya kile ambacho Mungu anatarajia kifanye. Mungu alimtuma kifanye. Anza leo, ninakupa assignment kuanza leo kumuuliza Mungu kitu gani ambacho ulitakiwa kufanya. Watu wengi sana wako katika uso wa dunia wanafanya mambo ambayo hawakutakiwa kuyafanya. Na siku ya mwisho watauliza, tulikupa talanta hizi, mbona hujafanya?
Mbona hujafanya chochote? Utashangaa, unaanza kujiuliza, hivi kwa nini? Kumbe nilitumwa kuwa nabii, kumbe nilitumwa kuwa hivi, nilitumwa kuwa waziri. Utashangaa. Kwa nini hatutaki kumuuliza Mungu? Anza kumuuliza Mungu leo na Mungu wa mbinguni atakujibu, kwa sababu Mungu ni muweza wa yote. Amesema hivi, uniagize kwa habari ya mambo ya watoto ya wana wangu, uniagize. Amesema njoo tuhojiane, unikumbushe nami nikupe haki yako. Isaya 43:26. Lakini Isaya 41:23, 21 anaeleza, anasema njoo, anasema leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Toa hoja za nguvu. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana.